Habari za saizi. Jana nimeposti status hapa. Naamini watu wengi hawakuweza kuelewa kwamba nimemaanisha kitu gani. Lakini miaka 5 iliyopita nilipata wazo la kutengeneza lugha ambayo tutakuwa tuna uwezo wa kuwasiliana kwenye usiri, kwamba nikikutumia meseji fulani kama sijakupa password ya hiyo pattern ambayo nimeitengeneza, hautaweza kuelewa ni kitu gani nimekimaanisha kwenye hiyo message. Kwa hiyo ni kwamba ukiwa unataka kuwasiliana na mtu utamtumia message, then kwenye hiyo message utamwambia labda password ni hii hapa, then yeye ataweza kutranslate hiyo message kupitia hiyo password uliyompatia, ndo ataweza kuelewa. Hii ni kuweka usiri zaidi kwenye mawasiliano yale sensitive. Kwa kama kuna message sensitive unataka kumtumia mtu na hujui yupo mazingira gani, inawezekana simu hiyo ameishika mtu mwingine au iko sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza mkawa na password yenu ambayo mnatumia kuwasiliana. Kwa hiyo labda kama ni A ni 0, A ni 2, A ni 5, whatever, A yoyote unaweza ukaitumia. Then yeye ataweza kutranslate zile namba kulingana na ile A ambayo umempatia, ambayo ndio password yenyewe. Then ataweza kupata maana kamili ya lile neno. Kwa mfano, tukiangalia hapa kwenye hii hapa Kasanda Translate, hii ni web app nimeitengeneza kurahisisha hayo yote, kwa sababu kufanya manual kwamba nimekutumia message then uanze kuiconvert wewe mwenyewe inakuwa inachukua muda. Kwa hiyo hapa kuna option mbili. Yule anayepokea message yeye ataweka ni number to alphabet, lakini mimi ambaye nataka kumtumia huyo mtu message nitaweka hapa kwenye alphabet to number, then nitaweka password kwamba labda A ni 0, then hapa ndo nitaingiza hilo neno au sentensi ambayo nataka kumtumia. Kwa mfano, naweza nikamwambia labda message ni baba na iconvert. Kwa hiyo result itakuwa ni 10 10. Kwa hiyo message mimi ndo nitakayomtumia huyo mtu, then yeye kule atatranslate kupata maana kwamba mimi nilikuwa namtumia neno ni baba. Sio kwamba inaweza ikawa ni simple hivi, hii nimetumia ni mfano ambao ni rahisi. Alafu yeye kule si nitakuwa nimemtumia hii message ambayo ni 10 10. Yeye ili kujua nilichokimaanisha itabidi atakuwa na web app kama hii hapa ya kwangu pia upande wa huku ambaye natuma, lakini ataweka ni number to alphabet, then hiyo password ndio itakuwa hiyo A equals to 0 ambayo ndo nimemwambia. Kwa hiyo then yeye hapa ataingiza ile namba ambayo ndo message niliyomtumia, then ataconvert. Kwa hiyo itakuwa atapata kwamba hiyo message mimi namaanisha ni baba. Kwa hiyo tujaribu tuone kama mtu sijamwambia password yangu kwamba hajui A ni ngapi. Kwa hiyo yeye unaweza ukakuta ameweka hapa A ni 2, alafu then to translate to convert hii tuone inakuja nini. Unaona inakuja ZY ZY. Kwa hiyo kama mtu hujampa password hawezi akatambua kwamba hicho nilichokimaanisha mimi kwenye message ni kitu gani. Kwa ni mpaka huo umemwambia ni hapa, then itakuwa hivyo. Hii sio kwamba itakuwa inatumika kila kwenye mawasiliano ya moja kwa moja kila mara, pana. Ni pale ambapo kuna sensitive information unataka kumtumia mtu, then unaweza ukatumia hii hapa web app kwa ajili ya kuweka huo usiri. Si rahisi mtu akajua kwamba wewe umetumia password labda A ni 5, A ni ngapi kwenye hayo maneno, kwa hiyo hataweza kuelewa. Kwa hiyo hii hapa ni password ukitumia namba ambayo inakuwa kamili 1 2 3.
Na kuendelea. Lakini pia unaweza ukatumia decimal places, kwa hiyo inakupa uwanja mkubwa wa kutengeneza password. Kwa mfano hapa mimi naweza nikaweka password ni 1.1.2, then nitakuja kuziconvert, labda nataka kumtumia mtu message hapa, nataka kumtumia message nimwambie njoo, nitaiconvert. Unaona inaenda mpaka kwenye hexadecimal. Kwa hiyo mimi nitamtumia hii hapa message. Kwa hiyo mtu akiona hii sio rahisi akajua kwamba nimetumia a ni 1.2. Kwa hiyo kwa badala yake itabidi mpaka niwe nimempa hiyo password kwamba password ni 1.2 ndio ataweza kukielewa hicho nilicho kiandika. Kwa mfano na icopy ambayo ndo message nitakao kuwa nimemtumia mtu, labda kule atakavyokuwa na convert, ambayo hii hapa naika ni number to alphabet. Kwa hiyo ndo niliyemtumia message, labda mtu mwingine tu na mwenyewe ana hii web app, then akawa amepaste ile namba alafu akawa hajui password, kwa sababu yeye si mtu ambaye anatakiwa nimtumie hiyo information. Kwa hiyo hatajua password ni ngapi. Kwa hiyo kama atatumia labda password ni 2, akiconvert, unaona hapa jibu linakuja MINN. Kwa hiyo atakuwa hajaelewa kama mimi nilikuwa namaanisha njoo. Kwa hiyo itakuwa ndo hivyo, ni lugha ya siri kwa namna hiyo, hivyo itengeneza kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukiwa interested, ukitaka kujua zaidi, unaweza ukawasiliana na mimi nikuelekeze zaidi jinsi ya kutumia na jinsi ya usiri. Hii ni kwa ajili tu ya matumizi hayo. Sijamaanisha kwamba watu mwanze kuitumia illegal. Labda una chat na mchepuko wako, unamwambia mchepuko njoo baby hayupo, alafu unamtumia message kama hivyo, hapo mtakuwa mnaitumia illegal. Hii ni kwa ajili tu ya matumizi sensitive information ambazo hutaki watu wafahamu. Inawezekana labda anamtumia mdogo wangu labda password fulani ya labda laptop yangu au nini, kwa naweza nikatumia kwa hivyo. Asanteni. Kwa hiyo hiyo status niliyoposti inamaanisha nini? Kwa hiyo tutakuja kuconvert hapa kwamba ni numbers to alphabet. Password kwa sababu nimeiposti ni public, kwa hiyo nilikuwa nataka kila mtu aelewe. Kwa hiyo password yetu ni a sawa sawa na 0. Kwa hiyo hapa nitapaste hiyo namba yangu alafu nitaiconvert. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha good night.